Ukasema labda sawa, siamini watu, nitafanya kaka biashara. Unakuta na kenyewe madumadu amekakula, yani unabaki huna tumaini lolote lile. Bwana asifiwe sana. Jaribu hii changamoto yako, kwa sababu kila ambacho yani wanamla tena, anabaki hana chochote kile, anabaki hana chochote. Kama ulikuwa ni mwindi, sasa unabaki bua, yani anabaki bua, anabaki kama alivyo yeye. Bwana asifiwe. Pia tunaenda kwenye hatua ya mwisho, huyu tunutu. Huyu tunutu ni mdogo kuliko wote, ila ana madhara makubwa kuliko wote. Bwana asifiwe sana. Wengi tunamjua kama panzi kabla hajaruka anaanza kwanza kuwa tunutu. Yule filifili, sio filifili, ni tunutu, yani anakulaga majani au anakuwa katikati ya bua mara nyingi. Au kwenye filifili. Au unakuta kwenye mwindi ndani unafungua hivi, mwindi umenona unafunua ndani, unakuta mafilifili. Hawa ndio wenyewe. Shangaa mtu kalio akachoka sasa, ambaki yeye mwenyewe. Anakuja madumadu, nampigia ndugu yako, nina shida, niko na shida na 2000. Wewe msumbufu, unapiga piga tu simu, huna chochote. Hicho ndo kitu kinaumiza. Au ndo madumadu amekula sasa, uaminiki. Kila utakapojaribu msaada wote hakuna, hadi wale ndugu wa karibu wako, yani uko vizuri, umestawili, umefika juu, unaanza kushuka hivi chini, umefika sasa, unasema labda nisaidie wale ambao nilikuwa nawasaidia, niombe msaada na ambao hawakusaidii. Au umestawi, uko vizuri, umeng'aa, kumbe unachepuka, una kona kona zako hivi, mtu akikuangalia unastawi vizuri, kumbe katikati shetani kajiwekea huyu tunutu anakula tu, tunutu anakula tu, umestawi, unatabasamu, siku unakuja niangalie, unakuta huna chochote, huna chochote, mwindi wote umeliwa. Ulikuwa unategemea sehemu chote kimeliwa, au umebakia bua, ndo bua katikati kote kumeliwa, unabaki huna chochote, unabaki mtupu. Bwana asifiwe sana. Bidi tuangalie sana, tuangalie sana njia zetu, tuangalie vile tunavyofanya, isiye kawa mambo unayofanya ikawa ni chanzo cha shetani kupata kodi zako kwa kuingia, au mambo unayofanya ikapata kwamba ndo access, yani Bluetooth connected, ukakutana kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tujiangalie sana njia, mambo tunayofanya. Unaweza ukafanya sirini, ila kumbe madumadu yupo katikati. Unasema mimi na biashara nzuri sana, kama mwisho wa mwezi kufanya mahesabu ya mwisho wa mwezi nakutana na faida 2000. Yaani ni kitu kinaumiza, ila kwa sababu umesahau njia yake. Ila Bwana amesema unapopokea, Mungu aweza akakupa tu kwa sababu upo tu, kwa sababu unaweza ukapata neema, ila matunda ya kinywa chako utavuna mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa naongelea kuhusu alipofika pale akamwambia utafanana na Mungu, akati tayari tumefananishwa naye. Bwana asifiwe sana. Tu mfano wa Mungu, tu wana wa Mungu, tu wana wa kifalme. Bwana asifiwe sana. Zote sifa zetu hizi, alafu shetani anakuambia bado ni mtoto mdogo sana. Sema hujajui maisha. Mimi mwana wa Mungu siyajui maisha. Eti mshamba. Mimi mwana wa mfalme mshamba. Nyie tunadanganya kitoto. Mwana wa mfalme anakwambia mshamba na anakubali kweli sisi wapagani wa shamba. Mshamba wewe, si wana wa Mungu, wana wa kifalme. Uzao wa Ibrahimu, baraka za Ibrahimu zipo pamoja naye. Kwa mimi sishangai sana ukinisema, shangai sana ukiniambia mshamba. Shangai mimi na baraka za Ibrahimu natembea nazo. Kama unajihisi mshamba ni wewe. Bwana asifiwe sana. Yaani shetani anakuja anakuambia huna hichi, huna sui, sema walokole wa shamba, jaribu kuvaa hivi utaonekana mjanja kidogo.
Sketi ndefu au shamba. Jaribu kuvaa hivi, utaonekana mwei, yaani baada ya wiki mbili tatu hivi utaolewa. Yaani mimi mwana wa Mungu nitakula matunda ya kinywa changu, nikitaka nitaomba. Sasa kwa nini uanze kujipanga? Mimi mwana wa Mungu. Okay, sawa. Kuna mmoja alisema hivi. Sasa tofauti yetu sisi na wao ni kwamba sisi ni times 2, wenyewe ni jumlisha moja. Tutaanza sawa nao ila tutamaliza tofauti. 2 jumlisha 2 4. 2 mara 2 4. 2 jumlisha 3 5. 2 mara 3. Sasa tunaanza kufanana nini? Tunaanza kufanana nini? Everything is double double. Kila kitu si mara mbili. Tutaanza sawa, 2 jumlisha 2, sawa, utafika level moja. Ila mimi nasubiria hatua inayofuata. Tutaanza sawa sawa, 2 jumlisha 2 wote 4. Sawa, tutamaliza wote chuo. Sawa, tutamaliza wote 4. Vipi hatua inayofuata? Sawa, tupo sawa sasa hivi, tupo sawa wote. Ila wana wa Mungu wanajuana kwamba sisi kesho tutakuwa viwango vingine vipya. Bwana asifiwe sana. Twani niwape kodi. Kodi moja. Huyu Mungu wa ajabu nyie. Amen. Ambaye mambo makubwa sana. Mambo makubwa ya ajabu.